Wizara ya Usalama sasa imetangaza kushirikiana na mamlaka ya kukabili dawa za kulevya nchini NACADA ili kujenga vituo vya kurekebisha tabia kwa vijana walioathirika na matumizi ya dawa za kulevya. Kulingana na Katibu Raymond Omolo, idadi ya vijana wanaoathirika na matumizi ya dawa za kulevya ni ya kusikitisha, huku asasi za serikali zikitakiwa kushirikiana na washikadau mbalimbali kutoa hamasa kwa umma pamoja ili kukandamiza uraibu wa dawa hizo. Katibu Omolo alizungumza haya katika hafla ya uzinduzi wa ujenzi wa vituo hivyo iliyoandaliwa na NACADA katika ukumbi wa KICD hapa Nairobi.
Kwenye mitandao za kijamii.
Our country is confronted with serious and growing problem of alcohol and drug abuse. This vice cuts across all sectors of the economy and has devastating impacts on individuals.
We invite everyone, that includes the faith groups, chiefs, parents, youth, health workers, and I invite myself too, to be part of this movement. Let us build Kenya where no one is battling with addiction, so that we can prosper and be where we are supposed to be in the global map.
Drug and alcohol abuse fuel a wide array of security challenges in the country. Crime rates are rising as addiction drive desperate acts and also funds organized gangs. Therefore, addiction directly feeds a cycle of theft, assaults, and insecurity on our streets and right back in our villages. Meanwhile, domestic violence and family breakdown have spiked in regions plagued by alcoholism.